Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni mapishi tofauti ya mikate, chapati na mahamri. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Video ya kwanza inayofuata itakuwa ni chapati za kunyambuka, tamu na laini sana. Mahitaji ya leo: utahitaji unga wa ngano vikombe 2.5, chumvi kijiko nusu kidogo, sukari nitatumia kijiko 1.5 chakula, ila sio lazima ikiwa hupendi chapati zako ziwe na sukari. Mafuta ama samli nitatumia vijiko 3 vya kula. Na mwishowe utahitaji maji ya vuguvugu, maji yasiyo moto sana, nitatumia kikombe 1.25. Katika bakuli lako lenye unga utaanza na kuweka chumvi kijiko nusu kidogo, fuatilia na sukari kijiko 1.5 chakula na uchanganye vizuri, na kisha utaweka mafuta ama samli vijiko 3 vya kula na uendelee kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na mwisho kabisa utaweka maji ya vuguvugu. Nitaanza na kuweka kikombe 1 cha maji ya vuguvugu. Nitaweka kidogo kidogo huku nikichanganya mpaka unga uchanganyike vizuri. Na ikiwa utaona unga wako bado ni mkavu, unaweza kuongeza kikombe robo cha maji na utaendelea kuchanganya mpaka unga wako uchanganyike vizuri. Haswa ukiwa katika nchi za baridi, ni vizuri kukanda unga wako kwa kutumia maji ya vuguvugu. Hii inafanya chapati zako ziwe laini. Ukishaweka kikombe 1.25 cha maji, unga wako unatakikana uwe umechanganyika kama hivi, na utaendelea kukanda unga wako mpaka uwe laini. Na kisha nitaongeza kijiko nusu cha samli, ama unaweza kuongeza kijiko nusu cha mafuta. Hii ni kufanya unga wako uzidi kuwa laini. Nitaendelea kukanda unga wangu mpaka nihakikishe donge langu la unga limekuwa laini. Ukitaka kujua donge lako la unga limekuwa laini, basi ufinye donge lako na utapanda juu kwa haraka kama unavyoona katika video. Donge lako la unga likishakuwa laini kama hivi, utagawa donge lako kwa madonge masita madogo madogo na uyakunje ufanye viboli vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kufanya viboli vidogo vidogo, utayapanga katika bakuli ulilolikandia unga na ufunge madonge yako uyaeke pembeni kwa dakika 30 mpaka jisaji moja ili madonge yako ya unga yazidi kuwa laini. Na baada ya jisaji moja tutafanya tabaki zetu. Utachukua donge moja baada ya lingine, nyunyiza unga juu na chini na kisha utasukuma donge lako katika duara pana. Ukishapata duara lako pana na jembamba kama hili, utaweka kijiko nusu cha samli na usambaze katika unga wako. Ukishamaliza kupaka samli ama mafuta katika duara lako, utanyunyiza unga kiasi kama unavyoona katika video. Na ukitaka chapati zako ziwe na kurasa, basi mbinu hii ya kufunga tabaki ndiyo utapata chapati zako za kurasa. Kama unavyoona katika video, nitauambatanisha unga wangu juu na chini. Nikishamaliza nitaupiga kwa chini ama nitauvuta unga wangu ili uwe mrefu, na kisha nitaukunja katika shepu ya duara.
Nitakunja tena kwa mara ya pili ili mupate kuona tena. Kama unavyoona katika video, nimeshapaka mafuta na nimenyunyiza unga tayari. Na kisha nitauambatanisha unga wangu juu na chini kama unavyoona katika video. Nikishamaliza nitaupiga kwa chini ili unga wangu uwe mrefu. Alafu nitaukunja kwa shepu ya duara kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na tabaki zangu ziko tayari na utaendelea na madonge mengine hivi hivi. Ukishamaliza kufanya tabaki zako, kisha tutafanya chapati zetu. Utanyunyiza unga juu na chini na kisha utasukuma tabaki lako katika duara pana na jembamba. Hakikisha unaponyunyiza unga unanyunyiza unga wa kutosha ili uweze kusukuma chapati yako vizuri. Na unaposukuma chapati yako usisukume katikati sana ama chapati yako itakuwa ngumu. Na kisha tutachoma chapati zetu. Weka chuma chako cha chapati katika moto. Hakikisha chuma chako kimepata moto kabla ya kuweka chapati yako. Chuma chako kikishapata moto utaweka chapati juu katika chuma. Utatumia kitambaa kisafi ama kitchen towel kuzungusha chapati yako na utaichoma chapati yako kwa dakika moja mpaka iwe na rangi kama hii. Na utaigeuza chapati yako na uichome tena kwa dakika moja mpaka upate rangi ya brown kama hii. Chapati yako ikishapata rangi kama hii, utaigeuza na utaweka kijiko kimoja cha samli ama mafuta na utaipenduza na utaipika kwa dakika moja ama mbili mpaka iwe na rangi nzuri ya golden brown. Kwa kutumia kitambaa, kitchen towel ama kijiko kama hichi, utazungusha chapati yako katika pan ili iweze kupata rangi nzuri ya golden brown. Chapati yako ikishapata rangi nzuri ya golden brown, utaipenduza kwa mara ya mwisho na uipike tena kwa dakika moja mpaka ipate rangi nzuri ya golden brown, na chapati yako itakuwa iko tayari na itoe katika chuma cha chapati. Na chapati zangu laini za kuchambuka na za kurasa ziko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa maharagwe, mchuzi ama kitu chochote upendacho na enjoy chapati zako. Video pili inayofuata itakuwa ni chapati ama mikate ya maji ya pilipili boga, mitamu na rahisi sana.
Mahitaji ya leo, tutahitaji unga wa ngano vikombe 2, kitunguu maji kimoja cha kiasi, mafuta ya kupikia ya kiasi, mayai matatu, pilipili boga niko na rangi tofauti kama unavyoona katika video. Utahitaji maziwa takribani mililita 800 mpaka mililita 900 na chumvi kijiko nusu kidogo. Katika bakuli lako ambalo liko na unga, utaweka kitunguu maji ambacho kilichokatwa vipande vidogo vidogo, maboga yako ya rangi tofauti, utanyunyiza chumvi takribani kijiko nusu kidogo, na kisha utavunja mayai yako matatu moja baada moja, na kisha utachanganya kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utaweka maziwa kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mchanganyiko wako uwe mwepesi. Nimetumia maziwa takribani mililita 800 mpaka mililita 900 na uendelee kuchanganya mchanganyiko wako vizuri. Na mwishowe kabisa nitatumia mchapo kama huu kuchanganya mchanganyiko wangu ili kila kitu kichanganyike vizuri, na utafunika mchanganyiko wako na uweke pembeni takribani dakika 10 mpaka 15 kabla ya kuchoma mikate yako ya maji.
Na baada ya dakika 15 kama unavyoona katika video, mchanganyiko wako unatakikana uwe mwepesi kama hivi, na kisha ni wakati wa kuchoma mikate yako ya maji. Utaweka pani yako katika moto wa kiasi na uwache pan ipate moto. Pani yako ikishapata moto, utanyunyiza mafuta kiasi na umimine mchanganyiko wako katika pan. Ukishamaliza, utazungusha pani yako kama unavyoona katika video ili ienee kote vizuri na uwache ipikike mpaka ikauke juu. Mkate wako wa maji ukishakauka kama hivi, utanyunyiza mafuta kiasi na utaupendua upande mwingine na uwache upikike mpaka uive vizuri na kupata rangi nzuri ya dhahabu. Baada ya dakika 2, mkate wako wa maji itakuwa umeiva na umepata rangi nzuri ya dhahabu kama hii, na mkate wako wa maji uko tayari na utaendelea na mikate mingine hivi hivi. Na mikate yangu ya maji ya pilipili boga yako tayari kama unavyoona katika video, yako na rangi nzuri nzuri sana. Unaweza andaa kwa mchuzi wa viazi ama kitu chochote upendacho na enjoy mikate yako ya maji.
Na video ya tatu inayofuata itakuwa ni mahamri ama maandazi ya nazi. Mahitaji ya leo, utahitaji chumvi, mafuta, iliki ya unga, unga wa ngano vikombe 2, maziwa ya unga vijiko 2 vya kula, sukari vijiko 2 ama 3 vya kula, tui zito kikombe 1 na hamira pakiti 1. Katika bakuli lako la kiasi utaweka unga wa ngano vikombe 2, fuatilia na sukari vijiko 2 ama 3 vya kula, maziwa ya unga vijiko 2 vya kula, iliki ya unga kidogo na hamira pakiti 1, na kisha changanya vizuri. Na kisha utanyunyiza chumvi kidogo sana na uendelee kuchanganya. Fuatilia na mafuta kijiko 1.5 chakula na uchanganye vizuri. Na mwishowe kabisa utaweka tui lako zito kikombe 1. Utaweka tui kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga ushikane na upate donge. Ikiwa itakuwa unga hujashikana, unaweza weka kikombe robo cha maji na uendelee kuchanganya mpaka unga ushikane. Unga wako ukishashikana kama hivi, ukande unga wako polepole mpaka ulainike kabisa. Ukitaka kujua unga wako umelainika, ukate na utaona vituni vidogo vidogo katikati ya unga. Na kisha utakata vidonge vidogo vidogo kama unavyoona katika video, utapata takribani madonge 6. Chukua donge moja baada ya lingine, fanya viraundi vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza, panga madonge yako kwa bakuli ulilokandia unga na ufunike na kitambaa kwa dakika 5 ama 10 hivi. Baada ya dakika zako, chukua donge moja baada ya moja, nyunyiza unga juu ya sehemu utakayosukumia, kisha weka donge lako la unga juu na usukume kwa shepu ya raundi. Hakikisha usisukume sana kama chapati, sukuma kiasi kama hivi. Na kisha utakata mahamri yako mara 4 kwa kutumia kisu kama unavyoona katika video, Ama unaweza kushepu mahamri yako kwa kutumia glasi ziwe raundi ama shepu yoyote upendayo. Ukishamaliza kushepu mahamri yako, panga katika sinia ama tray, yafunike yaumuke kwa dakika 30 ama jisaji moja. Mahamri yako yakishaumuka, weka mafuta katika karai, yawache yapate moto, kisha tumbukiza mahamri moja baada ya moja polepole, usiyajaze sana katika karai. Yakishafura yageuze mara moja kwa haraka ili yasipasuke, na uache yapikike mpaka yapate rangi nzuri ya brown. Mahamri yako yakishapata rangi nzuri kama hii upande zote, basi mahamri yako yako tayari. Yatoe kwa mafuta na uweke katika bakuli ama sahani. Na mahamri yangu ya nazi yako tayari kama unavyoona katika video, ni malaini na ni matamu sana. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa maharagwe, mbaazi, mchuzi ama kitu chochote upendacho, na enjoy mahamri yako. Na video 4 inayofuata itakuwa ni mikate ya naan milaini sana. Mahitaji: utahitaji vikombe viwili vya unga wa ngano, baking powder kijiko kimoja kidogo, hamira kijiko kimoja chakula, chumvi kijiko nusu kidogo, sukari vijiko viwili vya kula, maziwa ya mtindi vijiko viwili vya kula, maji ya vuguvugu kikombe kimoja na mafuta kijiko kimoja na nusu. Katika bakuli lako la kiasi utaweka vitu vyote vikavu, ukianzia na unga, sukari, chumvi, baking powder na hamira, na uchanganye kila kitu vizuri. Fuatilia na vijiko viwili vya maziwa ya mtindi na uendelee kuchanganya kwa haraka. Na kisha utaweka mafuta kijiko kimoja na nusu na uendelee kuchanganya unga wako, na utaweka maji ya vuguvugu kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane na upate donge. Ukishapata donge lako laini la unga kama hili, utanyunyiza mafuta kiasi chini na juu ya unga kama unavyoona katika video, na kisha utalifunika kwa dakika 40 mpaka unga uumuke. Na baada ya dakika 40 unga wako umeshaumuka kama hivi. Utaukanda unga wako tena kwa dakika 2 hivi, na kisha ugawe unga wako kwa madonge takribani 6 mpaka 10, kiasi cha ukubwa wa mkate wa naan unaotaka. Kiupande wangu nimegawanya donge langu kwa madonge masita na nitapata mikate 6, lakini unaweza kufanya madonge 10 ukapata mikate 10. Kisha utasukuma madonge yako moja baada ya lingine kwa saizi ndogo kama hii. Usiyasukume sana kama chapati, yanatakikana yawe saizi ndogo kama hivi. Alafu utachoma mikate yako, weka chuma chako cha chapati na hakikisha moto usiwe mkali sana, uwe wa kiasi na mdogo. Na kisha utaweka nani yako juu na uizungushe huku ukididimiza kwa ndani ili mkate uweze kuiva ndani vizuri. Na kwa mikate haya ya naan hayahitaji mafuta, utayachoma hivi hivi bila mafuta. Mkate wako wa naan ukishapata rangi nzuri kama hii, upindue upande wa pili na uchome mpaka uive na kupata rangi nzuri ya dhahabu, na mkate wako wa naan uko tayari, na utaendelea kuchoma mikate mingine hivi hivi. Na mikate yangu ya naan yako tayari kama unavyoona katika video, yameiva vizuri na yako na rangi nzuri ya dhahabu, na unaweza tolea kwa nyama kavu, kuku mkavu ama kitu chochote upendacho, na enjoy mikate yako ya naan. Na video ya 5 inayofuata itakuwa ni vibibi vya unga wa sima na unga wa ngano vitamu sana.
Mahitaji ya kufanya vibibi: utahitaji unga wa ngano kikombe kimoja, unga wa sima kikombe nusu, yai moja, iliki kidogo, sukari vijiko 4, hamira kijiko kikubwa kimoja, chumvi na tui kikombe kimoja na robo. Kwanza utachanganya vitu vyote vikavu, yani unga wa ngano, unga wa sima, sukari, chumvi, iliki na hamira. Alafu fuatilia na yai lako moja na uchanganye vizuri na unga. Alafu utaweka tui kidogo kidogo mpaka mchanganyiko uwe mwepesi kama unavyoona kwa video. Mchanganyiko usiwe majimaji sana. Mchanganyiko wako ukishakuwa tayari, ufunike na uache hamira ifure. Jinsi ya kuchoma vibibi, utahitaji mafuta tu. Kwanza utapaka pani yako ama chuma chako mafuta kidogo ili kibibi kisishike chini. Alafu utachukua kijiko chako kama hiki ama upao kumimina mchanganyiko ndani ya chuma chako. Ukishamimina, funika kibibi ili kikauke juu. Alafu weka mafuta kidogo kabla ya kugeuza kibibi chako. Alafu wacha kibibi kikauke na kibibi chako kiko tayari. Kibibi chako kiwe na rangi kama hii.
Na vibibi vyetu vya unga wa sima na unga wa ngano viko tayari, na enjoy kwa chai ama mchuzi. Na video yetu ya mwisho itakuwa ni chapati za maji za maziwa. Katika bakuli lako la kiasi utaweka unga wa ngano kikombe kimoja, iliki kijiko nusu kidogo, chumvi kidogo sana, sukari takribani vijiko 4 vya kula, ama unaweza kuongeza ikiwa utataka zaidi. Fuatilia na yai moja na kisha utachanganya kila kitu vizuri. Na mwishowe kabisa nikaweka maziwa. Ikiwa hauna maziwa unaweza kutumia maji ya kawaida. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya kwa kutumia mchapo mpaka mchanganyiko wako uwe mwepesi. Mchanganyiko wako unatakikana uwe mwepesi kama hivi, na mchanganyiko wako uko tayari. Utaweka chuma chako cha chapati katika moto, kiwache kipate moto, na kisha utanyunyiza mafuta kidogo ili mkate usishike chini. Kisha weka mchanganyiko takribani kijiko kimoja na nusu, na kisha utandaze uenee katika chuma kama unavyoona katika video. Uwache mkate wako ukauke kwa juu, hakikisha moto usiwe mkali sana, kisha nyunyiza mafuta juu ya mkate na upenduze upande wa pili. Baada ya kuupenduza mkate wako, uache upikike tena takribani dakika 1 ama 2 mpaka uwe na rangi nzuri ya dhahabu kama hii, na mkate wako wa maji uko tayari. Ukunje mara mbili na kisha uendelee na mikate mingine hivi hivi. Na mikate yangu ya maji yako tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa mchuzi, nyama, chai ama kitu chochote upendacho, na enjoy mikate yako ya maji. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.